Tarehe 26 mwezi wa 12 ni usiku wa mabingwa, mabondia kadha kadha watapigwana katika kile ambacho nakiita hashtag acha inyeshe kule mkoani Arusha. Pambano kubwa kabisa likiwa ni kati ya Mfaume Mfaume na Iddy Pialali. Sasa kuelekea katika pambano hilo, mabondia wote wawili wamezungumza na kutoa tamba zao. Msikilize hapa Mfaume Mfaume aka Jabu Inauma, right inatoa damu kwanza, alafu utamsikiliza bondia Iddy Pialali.
Kwa majina naitwa Mfaume Mfaume, mapafu ya mbwa ajabu inauma, right inatoa damu. Maandalizi yanaendelea vizuri ikiwa chini ya usimamizi wa kocha wangu Ramaja, pamoja na kama mnavyoona tumetembelewa leo na uongozi wetu kutoka Narcos team. Naweza nikasema maandalizi yanaendelea vizuri, yote kwa yote isingekuwa hapa leo bila Meja Semunyu ambaye ni mwandaaji kampuni ya Peak Time. Hii ni dabi, sijawahi kudharau dabi, nimecheza dabi karibia tano nzima na zote zilikuwa tough. Yote kwa yote naweza nikasema kwamba mchezo ni mzuri, sio mgumu kwa upande wangu kwa sababu nipo na kocha bora na tumejiandaa takriban muda mrefu. Maandalizi haya sio ya kucheza na Iddy Pialali, ni ya kucheza na bondia yoyote mkubwa duniani. Ila kubwa zaidi kwamba mpinzani wangu Iddy Pialali sijambeza na sijamdharau, naweza nikasema ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Tukutane tarehe 26, tuone wenyewe wanasema acha inyeshe tuone panapovuja. Naamini tarehe 26 watu wataenjoy na wataona mtu akichukuliwa akipelekwa ICU. Hayo ni maneno ambayo timu pinzani wanazungumza, na naweza nikasema kwamba hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo, na siku zote asilimia kubwa kwa wenzetu wale waliozoea nyimbo za kuchukuchotae tunaweza kusema mdomo ni nyumba ya maneno. Niwaambie tu kwamba huku hatujaja kushangaa sijui wanyama, hatujaja kushangaa sijui mijoka, huku tumekuja kukata magogo, tumekuja kupanda na milima na kufanya mazoezi mengine kutokana na programu yetu aliyotupangia Ramaja. Naweza nikasema ni kocha bora, amesema anapokuwepo Ramaja hakuna kinachoharibika. Tunaamini tu wao wameungana takribani vitongoji karibia hata 100 kwa ajili ya kutaka kuangusha ufalme wa Manzese. Hawatoweza kwa sababu ni bondia ambaye nimecheza dabi kubwa sana. Nimecheza na mabondia wengi sana. Niseme tu Ramaja anatosha kwa neema aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kipaji chake ameweza kunitrain mimi. Naweza nikasema yeye na watu wake ambao wanaoamini yeye wanaweza kumfanikisha, hawatoweza. Mabibo tabaki kwa Mabibo na Manzese tabaki kwa Manzese. Na nimeshawapiga mabondia wote wanakozi, wakina Habibu Pengo, wakina Deo Samueli na mabondia wengi. Ila niseme tu kabisa Iddy Pialali ameakanyaga. Tukutane tarehe 26, yeye na wataalamu wake, vibabu vyake, vibibi vyake vitaumbuka siku hiyo. Mimi sitemi sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Sababu ni uoga wa mechi, na siku zote miluzi mingi umpoteza mbwa. Mimi nipo na mwalimu mmoja tu akiniambia fanya hivi nafanya. Toka naanza boxing jab right, nipo na kocha mmoja, ndio maana kila siku nawapiga, wanataka kushindana na mimi hawawezi, sababu namtegemea Mungu na naamini uwezo ambao uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kabisa kuungana yeye na makocha, naweza nikasema hao makocha ni mababu pamoja na mabibi, na makocha yeye anawajua yeye. Naweza nikasema tarehe 26 napiga wote. Yaani sio yeye, tunapiga wote mpaka waliomzunguka. Yaani hata kama akisema pani na vibabu vyake, vibibi, makocha wake, nani nani, wote napiga. Kashatumia njia nyingi mpaka tumwanangoa tutoke Mabibo tukajifiche kambi. Yote ni hofu ya dabi. Niseme tu kwamba maandalizi yako vizuri na ng'ombe anenepe siku ya mnada. Hata kama akisema sasa hivi mimi nipo tayari na tunampiga na tunarudi na gari letu. Kwa hiyo mimi sitaki kuongea mengi sana kwa sababu yeye anaongea anasema oh sijui nini kapiga sijui akina Twa akina nani. Hayo ni maneno ambayo yeye anajibomba fai. Mimi sio muongeaji. Naweza nikasema tu mechi ya tarehe 26 na Iddy Pialali ni kama tembo kumpa nyanya akanyaga. Tukutane tarehe 26.
Huyo ni bondia Mfaume Mfaume, lakini kwa upande wa bondia Iddy Pialali, yeye anasemaje kuelekea katika pambano hilo la tarehe 26?
Iddy Pialali Simba wa Manzese na wa Dar es Salaam mzima. Naweza kusema nashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu wa Manzese pamoja na maskani zote zilizokuwepo hapa na Watanzania pia. Na kwenda tarehe 26 Boxing Day na kwenda kuwakilisha Simba anaenda kuunguruma kwenye mji wa Arusha. Lakini sasa naweza nikasema wakati muda utaongea. Mfaume Mfaume, na kutaja tena Mfaume Mfaume, naomba siku hiyo ufike, usije ukazua balaa mara umekuja pale na piopio na ogo, sitokuelewa. Na kuomba ufike tumalizane. Usije ukaja mara hii mara na kutaka ufike tumalizane mimi na wewe. Watanzania wapo wataka washuhudie nani bondia wa ukweli Tanzania. Nasema huwezi kumaliza raundi, sikwambii raundi ya ngapi, ila knockout na kuhusu pia. Nataka nivunje utawala wa Nakozi. Nataka niuvunje kwa sababu wanaongeaga hakuna gym zaidi ya Nakozi Tanzania hii. Sasa nataka nikavunje utawala wa Nakozi na uvunja utawala wa Nakozi na kwenda kumpiga knockout mbaya mbaya ije kutokea. Iddy Pialali Simba wa Manzese na wa Dar es Salaam mzima. Naweza kusema nashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu wa Manzese pamoja na maskani zote zilizokuwepo hapa na Watanzania pia.
Na kwenda tarehe 26 Boxing Day na kwenda kuwakilisha Simba anaenda kuunguruma kwenye mji wa Arusha. Lakini sasa naweza nikasema wakati muda utaongea. Mfaume Mfaume, na kutaja tena Mfaume Mfaume, naomba siku hiyo uwe ufike, usije ukazua balaa mara umekuja pale na piopio na ogo, sitokuelewa. Na kuomba ufike tumalizane, usije ukaja mara hii na kutaka ufike tumalizane mimi na wewe. Watanzania wapo wataka washuhudie nani bondia wa ukweli Tanzania. Nasema huwezi kumaliza raundi, sikwambii raundi ya ngapi, ila knockout na kuhusu pia. Nataka nivunje utawala wa Nakozi, nataka niuvunje kwa sababu wanaongeaga hakuna gym zaidi ya Nakozi Tanzania hii. Sasa nataka nikavunje utawala wa Nakozi na uvunja utawala wa Nakozi na kwenda kumpiga knockout mbaya mbaya ije kutokea. Iddy Pialari Simba wa Manzese na wa Dar es Salaam mzima. Naweza kusema nashukuru mashabiki zangu, ndugu zangu wa Manzese pamoja na maskani zote zilizokuwepo hapa na Watanzania pia. Na kwenda tarehe 26 Boxing Day na kwenda kuwakilisha Simba anaenda kuunguruma kwenye mji wa Arusha. Lakini sasa naweza nikasema wakati muda utaongea. Mfaume Mfaume, na kutaja tena Mfaume Mfaume, naomba siku hiyo uwe ufike, usije ukazua balaa mara umekuja pale na piopio na ogo, sitokuelewa. Na kuomba ufike tumalizane, usije ukaja mara hii na kutaka ufike tumalizane mimi na wewe. Watanzania wapo wataka washuhudie nani bondia wa ukweli Tanzania. Nasema huwezi kumaliza raundi, sikwambii raundi ya ngapi, ila knockout na kuhusu pia. Nataka nivunje utawala wa Nakozi, nataka niuvunje kwa sababu wanaongeaga hakuna gym zaidi ya Nakozi Tanzania hii. Sasa nataka nikavunje utawala wa Nakozi na uvunja utawala wa Nakozi na kwenda kumpiga knockout mbaya mbaya ije kutokea.
Kumbuka kuelekea katika pambano hilo la tarehe 26 mwezi huu wa 12 mwaka 2022 huko mkoani Arusha, mapambano mbalimbali yatawasindikiza kuelekea katika usiku huo wa Acha Inyeshe. Alibaba atavana na Mandonga na bondia Kumbele atapambana na bondia anayefahamika kama Ndonga. Zawadi mwanadada huyo atapambana na Halima Vunja Bei, huku Shaban Kaoneka akipambana na Ndaro. Kuelekea katika usiku huo pia kutakuwa na mapambano mengine kati ya bondia Hamadi Furahisha akipambana na Gray Chimkwapulo, wakati Haidari Mchanjo atapambana na bondia Yohana Mchanja. Pambano lingine litakuwa ni kati ya bondia Batuli Yasin ambaye yeye atapambana na mwanadada mwenzake Loveness Koka, huku Osama Alabi akipambana na bondia Saidi Faraji. Hayo ni mapambano ya utangulizi kuelekea katika pambano kubwa kabisa kati ya bondia Mfaume Mfaume na bondia Iddy Pialari katika usiku wa tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2022. Nini mtazamo wako kuelekea katika pambano hilo? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau Boomplay. Tafuta 1news Tz, unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.